Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi salama, tumemaliza salama, tumechukua kombe. Alhamdulillah.
Pengine ukiambiwa uzungumze na Watanzania hivi sasa na Wazanzibari, una kipi cha kuambia? Maana hazikuwa mechi nne nyepesi.
Mechi zilikuwa ngumu kama unavyoona mwenyewe, mataifa ambayo wameshiriki Kenya, Burkina Faso pamoja na Tanzania bara pamoja na sisi wenyeji. Kwa hiyo mashindano yalikuwa magumu, lakini mpaka leo kufikia fainali tumechukua kombe. Alhamdulillah, japo mashindano yalikuwa magumu.
Mechi nne hizi, ipi ilikuwa ngumu sana kwenu?
Mechi ya Burkina Faso ya leo.
Ya kwanza ile mlipoteza moja haikuwa tafu.
Yaani mechi zote ambazo tumecheza na Burkina Faso zote zilikuwa tough.
Haya, kwa sababu sasa tupo na mfungaji pia wa goli. Mzee wangu, mambo vipi?
Fresh.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Umekaa nje, umeusoma mchezo, umepata nafasi ya kwenda ukiingia kwa substitution kwa maana ya mabadiliko.
Ndio.
Nini ulikuwa unakifikiria kichwani mwako na wakati unafunga ile goli ulikuwa vipi au ulikuwa unawaza nini?
Ilikuwa nilipoangalia mchezo second ball wao walikuwa na win na mwalimu alitusisitiza second ball tukipata tunaweza tukawini. Na kweli nilipoingia nimeamini kile ambacho ameniambia mwalimu na ndo tumefanikiwa. Hicho ndo nilichokiamini.
Ni historia umeandika. Ulijisikiaje baada ya kuiwezesha Zanzibar kubakiza taji nyumbani, na sio taji peke yake, milioni 100?
Ndio, najisikia faraja sana, najisikia raha kweli. Afu haya ndo malengo yetu tokea tunaanza kambi, watu hawakuamini lakini mwisho wa siku imekuwa. Na tumeaminisha nchi yetu, tumewakilisha nchi yetu, alhamdulillah tunashukuru Mungu. Yeah.
Mechi nne nzito kweli kweli. Mechi gani hutakaa ukaisahau kati ya hizi nne
Mechi tuliocheza nao wao ya mwisho kumalizia raundi ambao tulicheza ambao wametuongeza, wametufunga goli moja.
ambao mlipoteza goli moja?
Kwa hiyo mwalimu kasoma mchezo, kaona udhaifu wao, tumefanikiwa, tumefunga, wamerejesha, tumeamini tunaweza kumaliza mchezo na tumemaliza vizuri.
Kila mahala pana funzo, licha ya kuwa mabingwa wa michuano hii. Nini umejifunza hasa kutoka kwenye michuano hii?
Nimejifunza kwa sababu nimejifunza nilipotoka, yani mpira upo kivingine, kwa hiyo nimejua ni mpira uko vipi. Kwa hiyo hata ndani ya klabu yangu najua sasa kuna mambo nitabadilika, na nimejifunza mambo mengi ambayo yatanibadilisha ili niweze kusonga mbele zaidi kimpira.
Hongera na ushindi na shukrani pia, lakini kila laheri.
Asante pia.
Naam, ni nyota ambaye amefunga goli la pili na alitokea bench na kuweza kufanikiwa kuingia kambani hii leo. Lakini kama ilivyo ada, aliyekuwa nyuma ya mbinu zote ambazo zimewawezesha kuwa mabingwa hii leo Zanzibar ni mwalimu. Mwalimu, kwanza hongera.
Asante sana, nashukuru.
Najua pressure ilikuwa kubwa sana kwa sababu mara kwanza ulipoteza goli 1-0, leo umekutana nao kwenye finali, na hata wakati nahojiana na wewe mwanzo ukasema utakuja kitofauti. Nini siri ya mafanikio leo?
Siri ya mafanikio ya leo, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa mabingwa katika mashindano haya, kwa sababu hii ilikuwa ndoto. Baada ya kutajwa hii timu ya taifa ya Zanzibar inashiriki katika mashindano hii, tukaekea lazima tuupate ubingwa. Kwa hivyo tuna furaha sana katika siku ya leo kwa kuwa mabingwa katika mechi hii.
Miongoni mwa vitu vinabadilisha mchezo na kusoma uwezo wa mwalimu ama kutumika kumpima mwalimu ni pamoja na mabadiliko anayofanya kuleta matokeo.
Ndio.
Uliyemtoa benchi kuingia ndiye ambaye amewapa ubingwa hii leo. Nini ulikiona ndani kilichokuwa kinakosekana ambacho alienda kuongeza na kuifanya Zanzibar kubakiza taji nyumbani?
Ni shabaha aliyokuwa nayo Cheda. Ni mchezaji ambaye akipata mpira analiona goli haraka, na tulipanga mbinu zao tuliziua kwa njia hiyo. Tulikuwa tuko pungufu juu, lakini tulikuwa tunatoka kwa style ambayo nilikuambia tutafanya. Kwa hiyo hichi ndicho nilichokuahidi mapema kuwa tutakifanya na tumekifanya.
Shukrani sana mwalimu, kila laheri na hongera kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru. Pamoja.
Naam, ni mwalimu huyo wa Zanzibar Heroes nikizungumza naye baada ya hichi ambacho amekipata leo. Lakini kama kawaida Feisal Sufi, sio kwamba leo amekuwa tu man of the match. Oya, umekunja milioni 2 mzee wangu. Vipi matumizi yake? Zitaishia Pemba au tunarudi nazo Dar?
Hizi nachukua halua Pemba napeleka nyumbani sasa.
Halua.
Halua.
Hongera sana. Nini unadhani kinakufanya kuwa miongoni mwa nyota ambao hii sio zawadi yako ya kwanza. Fair play ulichukua pia, nyota wa mchezo ulichukua, na leo pia umechukua. Sasa leo sababu umechukua hii, leo hujachukua sio 500,000, hii milioni 2. Nini kinakufanya kuwa mchezaji ambaye umekuwa ukifanya vyema mara nyingi?
Ni muhimu kuwa na nidhamu tu. Kuwa na nidhamu na kumheshimu kila mtu na kumtanguliza Mungu mbele. Kwa sababu unapofanya mambo kama hayo basi Mwenyezi Mungu anakunyoshea, sio? Na kujituma sana, kufanya kazi kwa bidii na kufuata maelekezo ya walimu. Hakuna kitu kingine chochote kile.
Nikikwambia mechi gani ilikuwa tough kati ya hizi nne mlizocheza? Ni mechi ilikuwa ngumu?
Mechi ilikuwa tough, ni mechi ya Kenya. Kwa sababu mechi ile ilikuwa lazima sisi tupate matokeo. Kwa hiyo tunatakiwa tujitoe ili kuweka Zanzibar Heroes katika sehemu salama.
Wakati mnacheza na Kenya mnapambana ili muwatoe, alafu hali ilikuwa ngumu. Mlivyorudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kila mtu akawa anakuangalia. Kwa jinsi una mzigo kiasi gani?
Nilikuwa najihisi nina mzigo mkubwa, lakini kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi, na ndio maana tukapata matokeo katika mechi ile. Lakini ni vizuri zaidi ni kuwa na nidhamu ya mchezo ule. Kwa hiyo naona ni nidhamu ya mchezo ndio maana tukapata matokeo.
Shukrani sana na kila laheri. Mimi nitakuja kwenye kuzipitia hizo halua.
Njoo chukue halua. Alafu kesho si unaondoka?
Kesho naondoka.
Basi njoo chukue halua zako bwana.
Unajua Pemba ukikaribishwa lazima ujipange kidogo.
Kabisa.
Na wewe pia uwe na balance yako.
Leo njoo kempo pale kuna supu ya pweza, ngisi hivi, mapilipili ndawati fulani hivi, si unajua?
Nitaifuata Azam Coffee.
Abla.
Wanasema popote unapoona watu wanakipiga, walevi wa soka ama machizi soka huwa hawakosekani. Na kama ambavyo unafahamu, kocha Morocco ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana. Timu ya taifa ya Tanzania sasa tumpeleka timu nyingi, lakini kupeleka pia timu ya wakubwa senior timu AFCON sio jambo dogo. Umekuwa hapa tangu michuano hii inaanza, nini umekiona kwa hawa vijana?
Kwanza nishukuru Mungu, nafikiri tumekuwa hapa, tumekuwa salama. Mashindano yameanza vizuri na yamemalizikia vizuri. Ilikuwa ni pleasure kuona timu zote mbili za Tanzania zimekuwako katika mashindano haya na wakati ambapo tunajitayarisha kwenda na CHAN. Kwa hivyo mimi nafikiri tumeweza kufeed kitu kwa ajili ya mashindano ya CHAN. Wachezaji wameonyesha kile ambacho wanacho na naamini itakuwa mafanikio kwao. Kilimanjaro Stars walikuwapo wa very potential wachezaji ambao walikuwapo wameonyesha kile ambacho wamekuwa. Bahati mbaya wametoka mapema, lakini mimi nafikiri wamefanya kazi nzuri. Zanzibar Heroes wamefanya kazi nzuri, wamefika finali kucheza na timu kama Kenya na Burkina Faso, alafu unapata matokeo kwa aina ya wachezaji ambao nafikiri tumeprogress kitu. Mimi nafikiri kama Tanzania tumeondoka na kitu, sio?
Mwalimu, miongoni mwa malengo ya squad mlizokuwa mmezichagua kwenye hizi timu mbili kwa maana ya Kilimanjaro Stars na Zanzibar ni kuweza kuwarahisishia kazi ya kupata kikosi cha CHAN. Kwa namna ulivyoona mmefanikiwa kwa kiasi gani? Najua ulikuwa pale jukwani unaangalia muda wote na umetazama mechi zote, nilikuwa nakukuta humu ndani, hata ambazo hazihusishi hizi timu zetu umezitazama zote kwa pamoja. Unadhani zimekusaidia kwa kiasi gani kufikia lengo na ni kwa asilimia ngapi?
Mimi nafikiri ni mashindano mazuri kama ambavyo umesema mwanzo, na nimeweza kuona mashindano yote ambayo tunaenda kucheza. Uzuri nimeona wachezaji wa Burkina Faso na Kenya, quality ambayo tunaenda kucheza nao kwenye CHAN, sio? Lakini mimi nafikiri hata kama Tanzania ukichukua Zanzibar Heroes na Kilimanjaro 50% tumeweza kufanikiwa, sio?
Oh, nyota wapo hapo uliowaona umedakadaka.
Kuna nafasi hiyo, kuna mambo wa potential for future kwenye timu zetu, lakini kuna ambao ukiwa twist vizuri, ukiwa train vizuri, unaweza ukafeed kitu.
Bwana, shukrani sana, nikushukuru kocha, nisikuweke sana, kila la heri.
Asante bana, kazi njema naye.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Naam.